Kusikilia mahala patukufu kama hapa, twasema alhamdulillah ala hadhi neema, na ambao kubahatika ni wagonjwa, inshallah Mwenyezi Mungu ayapoze magonjwa yao, na ambao washatangulia barzakh, Mwenyezi Mungu ayajalie makabri yao yawe ni raudhatan min riyadil janna, na sisi siku ya kufa tufe kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Leo tueleza mlango wa shurbi walmasaqat, fi shurbi walmasaqa, masala ya kunywa maji haya ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea, na maji ukiyapata umnyosheleze mimea, umpatie mwenzako, apatie hayawani wake. Sasa Mola kwa kujinaki kwamba hakuna kitu ambacho chochote au yoyote ambaye aweza kukiumba au kutengeneza maji, hakuna awezaye kuyaumba mai, hakuna, hakuna, hakuna. Ndio Mola mwenyewe akajinaki akasema, wajaalna min alma kulla shay'in hayy. Mola ambaye amejalia kila kitu chapata uhai kwa ajili ya mai, hata maji ya hayati ma ummahin, yani mwanadamu hupata hayati pia kwa yale maji ambayo kwamba yatendwa katika tendo la ndoa, ni mai yale, min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wa taraib, ni mai. Na maji haya hupata uhai mwanadamu, hupata uhai hayawanati, hupata uhai jamadati, vitu vyote zahitajia mai. Sasa ndio Mola akasambia wajana min alma kulla shay'in hayyin. Sasa Mola asema jamaa, afala yuminun, bado hamjaamini nyinyi kwamba yuko Mola ambaye ndio mwenye kutuletea mai, kisha nyinyi mkawa mtamkubali Lata, Manat, Yauqa, Nasra. Na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba alotumbia mai. Lao si Mwenyezi Mungu kuyaumba mai, ingekuwa hakuna hayati. Wa qawli dhikru afaraitumul maa alladhi tashrabun, Mola akajinaki akasema, jamaa, hamuoni haya maji ambayo kwamba nyinyi hunwa? Hakuna yoyote mwanasayansi au jini au insi aweze kuyaumba ya mai, hakuna. Afaraitumul maa alladhi tashrabun, Mola auliza, a antum anzaltumuhu min almuzni, nyinyi mnaojigamba kwamba ndio mahodari mna nguvu, ndio nyinyi ambao mwateremsha katika ziwingu au katika mawingu. Am nahnu almunzilun, sisi ndio ambao tuwaletea hayo mai. Sasa Mola huyo ambaye hukuletea mai ndio ataka umkubali ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha Mola akasema, lau nashau, lau twataka, jaalnahu ujaja, tungeyafanya utungu makavu yawe kama barafu, yawe haya yayuki, tungekunywa namna gani? Maana umekula biriani yako wasikia kiu, lakini maji yamekuwa ujajan, uchungu kushinda ya pwani, utasikia raha gani unywe maji ya chumvi? Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa karim, alivyokuwa rahim, akatuletea maji ukayaona matamu kabisa. Sasa maji kama letu kinywa, tumwambie Mola alhamdulillahi alladhi ja'ala hadha alma adban furatan birahmatik walam yaj'alhu milhun ujajan bidhunubina. Tumshukuru Mola ambaye ameyafanya mai matamu baada ya kuwa sisi twamuasi. Kuna wengine hawaswali, hawafungi, hawaendi haji, kisha watakula chakula chao wanywe maji ya Mwenyezi Mungu, mai matamu. Ndio pale ukinywa useme alhamdulillah alladhi ja'ala hadha alma adban, laini kabisa, furatan, mepesi kabisa, tena bidhunubina, walam yajalhu milhun ujajan, Mwenyezi Mungu hakuyafanya chumvi maji yakawa makavu. Sasa Mola uliza jamaa, falaula tashkurun, jamaa hamwezi kushukuru kwa Mola huyo ambaye ametuumbia mai, mkamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuletea mai kama haya. Ndio akatuambia aya nyingine, lau nasha, lau twataka, Mwenyezi Mungu atuambia katika suratu Tabarak, twaweza qul araitum in asbaha maukum ghauran faman yatikum bima'in ma'in, lao twayakausha iwe hakuna maji ya chumvi, hakuna maji ya tamu, hakuna visima, ni Mola gani ambaye aweza kutuletea maji? Jawabu yake hakuna, ni Allahu Rabbul Alamin. Sasa tu katika mlango kueleza masala ya shurbi ya kinywaji mai haya, na ukipata mai kama hayo mnoshe naye nduyo. Babun fi shurbi.
Waman raa sadaqa alma, na mwenye kuona sadaka kubwa ya maji, wahibata, na kumpatia mwenzako hiba ya mai, wasiyata, katoa wasia, maji haya yasaidie madaris, maji haya yasaidie fukara, maji haya yasaidie mbuzi, ng'ombe, jaiza, yafaa maji kuyatolea sadaka. Maksuman kana au ghairu maksum, ikiwaweza kuyawanya agawanyiki, lakini maji jamaa kuneni maji. Na Mtume atuambia afdalu sadaqa saqyul ma, hakuna sadaka kubwa kama kumpa mwenzako maji. Sasa tuambia, waqala Uthman qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam man yashtari biru Ruma. Kulikuwa kuna kisima mai yake tamu kweli kweli. Sasa Mtume akataka nani ambaye kwamba atakayenunua kisima hiko, Waislamu wapate mai, kufar, hayawanati, ipatikane mai. Ile ndoo moja ambayo itakayokunywewa hapa ulimwenguni, Mwenyezi Mungu atakupa thawabu za ndoo ambazo utakazonywea Waislamu wote ndani ya pepo wakinywa maji, basi thawabu itakuwa ni wewe duniani uliwapatia maji katika Biru Ruma. Sayyidina Uthman bin Affan hapo hapo akawa yeye ndiye mwenye kukinunua. Fayakunu dhaluhu fima kadilai almuslimin, ndoo moja utapata thawabu kama dilai mandoo yote ambayo kwamba walokunywa Waislamu. Ndio utaona mara nyingi wafadhili wengi hupenda sana kufukua mabohol, kufukua visima ili watu wapate maji. Washtara Uthman radhiallahu anhu, na Uthman akanunua. Hadathana Sa'd bin Abi Maryam hadathana Abu Ghassan قال حدثني أبو حازم عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال أتي النبي صلى الله عليه وسلم بقدح، Mtume aletewa kijagi au ikiwa ni yani mathalani ikiwa ni kikombe, akaitewa Mtume, fashariba minhu, akawa ni mwenye kunywa katika maji yale. Sasa Mtume katika kunywa yale maji, kama ni glasi, ni kikopo, ni kikombe, wanyamini ghulam. Bahati mzuri kulikuwa kuna kijana mtoto upande wa kuvuli wa Mtume, asghar mdogo, asghar alqaum, ilikuwa ni mdogo wao. Wal ashyakhun, na wazee wazee, an yasari, ilikuwa kushotoni kwa Mtume. Sasa ghulam Mtume, faqala ya ghulam, Mtume angalia, hakumdharau kijana, maana kijana ndiye atakayekuwa mzee kesho, ndiye atakayekuwa alim, ndiye atakuwa kijana. Ndo mara nyingi tu mtanisikia mkisikia katika maulidi, vijana tabaruku wasikose, wakikosa watalia, watatukimbia maulidini. Watu wazima wakikosa watateka na watavumilia, kwa sababu wao wamekuja maulidini kwa ajili ya nabia. Sasa tuwadharau watoto. Watoto Sheikh, ngala Mtume huyo. Tona hafalati zetu nyingi tuwadharau watoto maskini. Twala sisi tumekula biriani miaka na miaka paka mitumba imefura. Kijana maskini inuka leo ambia watoto tapa biskuti, watu wazima apatia kuku na watoto tuangalie. Angalia, akaambia Mtume, ya ghulam atadhanu li, waniruhusu mimi an uti al-ashyakh, na wewe shika sufuria sinia la biriani vijana, mtaniruhusu wape wazee? Si wape wazee, tupeni sisi wape watoto. Au utanikubali? Qala ma kuntum, kijana akakataa. Ma kuntu liuthira bifadli minka ahadan ya Rasulullah, mabaki ya mai au masaza au mashaza uliyoyatalia ya Rasulullah, mimi nimpe mtu mwingine? Ya Rasulullah, sikubali, nipe mimi. Faatahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akachukua ile mai yenye baraka yenye khairati akampatia kijana kama huyo. Kijana akawa ni mwenye kunywa, kijana akabarikiwa, akawa shekhe, naye akawa ni mzee, naye akafuata neno la Mtume, naye akawa huangalia vijana, kisha ndio watu wazima. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie nasi katika mawalidi yetu idasharia, katika burda mwanzo tuangalie vijana. Wallahu rasulu alam.
Inshallah sasa nikusomea au almarhuma yeye na wengine wote waasis wa darasa ambao wametangulia wamekwenda barzakh, na wale ambao kwamba ni maratib.
Allah
Tuna maratib wengi tumewakosa, wamekwenda Darul Haq, mashekhe zetu waasisi wa darasa hili ambao tukiwakumbuka wanaotupa darsa, mzee wetu Al-Imam Al-Hafidh Said Muhammad Sharif Said AlBeidh, Al-Allama Sheikh Muhammad Omar Dumila, ambaye Sheikh Abubakar Ali Balmi ambaye msimamizi wa darasa hili, na wazee wetu wasimamizi kina Sharif Ali, Sharif Salim, Ami Sharif Hussein na wengineo wote kwa jumla, wote kila aliyokwenda Darul Haqi ambaye ni ratib wa darasa hili, basi pia tumpelekea thawabu kama hizi kila aliyokuwa ratib.
jalla jalaluhu.
Na wote tuliokosa mwaka huu na mwaka jana na miaka yote tuliokosa katika fatra hii ya mfungo 6 na mfungo 7, pengine kuna watu kadhaa wamekwenda Darul Haq, basi wote Mwenyezi Mungu awarahamu, aweke pema pamoja na wema. Na waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Ustadh wetu kipenzi chetu Ustadh Abbas, Mwenyezi Mungu ampe afya. Na walioko hospitalini, walioko majumbani, wengine wako hapa hapa ni wagonjwa, basi Mwenyezi Mungu wote waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu ape afya. Na wenye matatizo na wenye haja, na wengi wametuhusia na utuambia tukumbukeni katika dua. Wengine watoto wao wamekosa akili, wengine hawana kazi, wengine madeni, wengine wako ndani ya kesi, wengine hawana maelewano na wake zao na waume zao na watoto wao na hali kadhalika. Kwa hivyo kila mwenye matatizo na kila mwenye haja aliyotuambia na asiotuambia, basi wote tuwakumbuka katika dua. Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, aondoshe matatizo yao, na sisi tuhudhuria, Mwenyezi Mungu atupe kheri za duniani na akhira, atusamehe madhambi yetu, atupe husnul khatima inda al-maut, atutie peponi, awarahamu wazee wetu, awarahamu watu wetu wote, na matatizo yetu na shida yetu Mwenyezi Mungu aziondoe, na shida za maisha Mwenyezi Mungu azikhafishe, na zitu kupanda na zitu kukosekana na mengi ambayo kwamba tunatuombea na tuombea haswa serikali yetu na rais wetu na viongozi wetu wa serikali, tuombea amani na salama, na Mungu awahifadhi na wazidi kutulinda na wazidi kutupa maendeleo na alete amani katika nchi yetu hii. Ni nchi ya Kenya na nchi za jirani zote. Mwenyezi Mungu adumishe amani, adumishe rais wetu na viongozi wote. Tuombe amani nchi yetu. Mungu aondoshe ufukara, aondoshe chaka, aondoshe maradhi, asiletee balaa zozote inshallah taala, kwa baraka ya darsa na hii na baraka ya Qur'ani, Sahih Bukhari na baraka ya waanzilishi ya darsa kama hili. Basi Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atuepushe hasadi, sihiri, uchawi, mashetani, majini, matatizo, shida zote ambazo kwamba zilodhihiri na shida ambazo kwamba zilofichika, sisi na wapenzi wetu na wanafunzi wetu na maratibu wetu inshallah, kwa izinia na haswa kumrehemu huyu almarhuma, Mwenyezi Mungu amrahamu yeye na aila yote, familia yake na wazee wake na wote, Mwenyezi Mungu awarahamu inshallah.
وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.
Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah.